Wengine wakawekwa kwa jela, wengine wakauliwa hapa Nakuru kwa kazi ya kukomboa Kenya. Nakuru ni muhimu sana, na kabla sijasema mambo ya Nakuru, na niseme hivi, Baba Raila Amolo Odinga, Baba Raila Amolo Odinga, Baba Raila Amolo Odinga, Baba Raila Amolo Odinga, maisha, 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 maisha ya Baba Raila Amolo Odinga imezimika kwa wakati wa Ruto. Na mimi nasema hivi, Ruto lazima atueleze, Ruto lazima atueleze baba alikufa kwa njia gani? Wangapi wanasema Ruto lazima atueleze? Siku ambayo Baba Raila Amolo Odinga alitoka hapa Kenya kwenda India, madaktari wa Raila Amolo Odinga walikataa, walikataa katakata, lakini Ruto akapeleka madaktari. Mmoja yao alikuwa ni mkuu wa ile hospitali inaitwa Nairobi West Hospital. Wakatoa ndege, wakatoa ndege, nisikieni, wakatoa ndege maalum kupeleka baba kule India, na baba amerudi kama mzigo, baba amerudi kama mzigo.
Unajua nashindwa. Mbona na move ndege na imove naangalia ile.
Kwa hivyo wale ambao wamependa Raila Amolo Odinga, mikono nione juu. Mjue, ukitaka kumwona Baba Raila Odinga, enda kwa mkutano ya Linda Mwananchi. Kule Busia tumekuwa na baba, kule Mombasa tumekuwa na baba, kule Kitengela tumekuwa na baba, kule Narok tumekuwa na baba, na baba yuko na sisi hapa Nakuru leo. Nakuru, Nakuru, Nakuru. Ile nimesoma kwa watu wa Nakuru, kama kuna kiongozi mbaya ambao ni dikteta, nimeona hapa Nakuru, msimpatie nafasi, lazima msumbue, umtatize, msingojee mpaka 2027. Wakati wa kukana Ruto ni sasa hivi, sasa hivi. Kila mahali Ruto anapita, kila mahali akipita hapa Nakuru,
1, 2.
mwambie Ruto aende nyumbani, mwambie Ruto aende wapi? Ruto aende wapi? Nina mambo matatu tu ya kueleza kwa nini Ruto aende nyumbani. Jambo la kwanza, alikuwa na mkataba na Raila Amolo Odinga, ile inaitwa 9 point agenda. Hajatimiza hata mmoja, hata kipengele moja hajatimiza. Kwa hivyo Ruto aende nyumbani ama asiende nyumbani? Aende nyumbani ama asiende nyumbani? Ya pili, Ruto ameua watu wetu wengi, na Sifuna ameeleza wawili hapa, ameteka nyara Wakenya wengi. So Ruto must go home now. Ruto must go home. Nakuru umesema Ruto must go home. Kama si sasa ni sasa. Kama si sasa ni sasa.
Anajifanya kama malaika. Nataka msikize vizuri, mnisikize vizuri. Ruto anajifanya kama malaika. Mwaka wa 2022, mwaka wa 2022, nani alisimama na baba kama president? Si Ruto. Nani aliiba kura za Raila? Nani ameiba kura za Raila? Nilikuwa Kisumu jana, nimekuwa Ahero jana, na mjue ya kwamba Nyanza nzima na wiki ijayo tuko Kisumu, hata tarehe 26 mtasikia Wajaluo wakisema wadage, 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 yani kusema tumekataa. Wangapi wamesema tumekataa, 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 tumekataa? Asante. Na mjue ni one, ni one, ni one, one. Na mjue hivi, na hii ni muhimu sana. Kenya sasa ina deni ya kupita kiasi. Ni Ruto ametuingiza kwa hayo madeni. Sasa Ruto anauza rasilimali za Kenya kama Safaricom.
Uliweza kukopi?
Kuna rasilimali nyingi ya Kenya ambayo Ruto ameuza.
Naweza pata hiyo kadi?
Kwa hiyo mimi naomba hapa Nakuru, hapa Nakuru, harambee, harambee!
Wanda!
Na mjue Secretary General, katibu mkuu ya ODM ni nani? SCSS ni nani? Na kwa sababu Oburu hawezi jana Kisumu, kwa sababu Oburu hawezi, sasa Orengo is the acting party leader of ODM.
Aendelee siendelee? Tuendelee tusiendelee? Nakuru oye! Sasa kwa heshima kubwa nataka mkaribishe kijana mdogo sana, mbunge wa Embakasi East, Mheshimiwa Babu Owino, atuletee wabunge wenzake.